Ongelea vipaji, sio mziki, sio comedy, lakini pia sio kuendesha magari, pikipiki, sijui nini nini. Kuna vipaji vingi sana katika hii dunia, lakini leo nataka nikutambulishie kwako kipaji ambacho ni kipaji cha ajabu zaidi. E bana, mambo vipi?
Safi sana.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi ni Handsome Kimasa Wilbur Biswan Handsome Kimasa, inaitwa Jackson Benson.
Jackson Benson.
Yeah, of course.
Kabila gani?
Handsome Masai.
Wewe ni Masai?
Ndio.
Au unaonyesha unaongea sana Kiingereza, umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Wala sijasoma kabisa.
Hiyo English imetoka wapi?
Hiyo vile imekuja kama kipaji. Yeah.
Au umetupia kidogo pombe ni?
Hapana, sinywagi. Sio mlevi.
Unauza nini?
Mimi nauza spice la mchanganyiko lemon glass, ginger, black pepper, cardamom, special for tea pack moja 1000. Half the grad one. It's surprise kama some boy.
Okay, zina faida gani? Hebu niambie hapo.
Ina faida kwenye mwili maana inaleta joto mwilini, kidogo inaondoa sumu mwilini kwa sababu ya ile lemon glass na ile cloves inaondoa maumivu kwenye mwili. Cloves from Zanzibar. Yeah, na cinnamon from India inaondoa mafuta kwenye mwili nayo inasababisha mwili kuumwa. Yeah. Na inakupa appetite ya chai unapotumia kwenye chai ya maziwa, chai ya rangi.
Hebu katika hiyo lugha ambayo unaiongea kuchanganya changanya maneno hapo na kuzalisha lugha nyingine ambayo inakuwa kama comedy fulani, nataka uongee na watu hapo, uwasalimie kidogo katika hiyo lugha twenzetu.
Habari ya wandugu. Mimi ni Handsome Kimasa. This one nauza spice na chai mchanganyiko lemon glass, ginger, black pepper, cardamom na wapenda kwa jina la Yesu.
Safi sana. Mfano sasa mtu akataka kukualika kwenye ukumbi uwe kama MC wa show au ufanye comedy fulani kutambulisha labda watu katika ukumbi, huyu bana ni rafiki yangu, huyu hapa ni jirani yangu, tunawatambulishaje?
Mimi nawatambulisha tu kama vile kama kwa majina. Vipi yani?
Twende nayo sasa hiyo.
Kama kwa majina kama Jackson. Mimi nauza spice za chai, nimepata tu spice kuuza viungo vya chai mchanganyiko lemon glass, ginger, black pepper, cardamom ili niweze kuipaji vipaji kwa sababu sasa nitafanyaje na kuifikiri maisha kwa sababu sijasoma. Watoto wanakula, wanakunywa, wanasoma. Na maisha yanaenda.
Unaonyesha unafanya comedy na inakusaidia katika biashara yako.
Yeah, of course.
Inasaidiaje?
Inasaidia biashara kwa sababu pesa napata. Watoto wanaishi, nao nyumba nzuri nimejenga. Na niko sehemu safi, niko Ilboru One by the Spirit, Arusha mjini Ilboru One.
Acha bana.
Yeah, of course.
Hichi unachokifanya, comedy unayoifanya, mbali na biashara ishakukupaga hela nyingine?
Sijawahi kufanya comedian, nisidanganye.
Hiyo unaofanya hapo ni comedy.
Ni sio comedy lakini sasa mimi naona tu nauzia viungo vya chai. Yeah, sijawahi kufanya comedy sehemu nyingine zaidi ya hii.
Wateja wako wengi ni wanaume, wanawake?
Wanawake, wanaume na wanajua, wanasema una kipaji, mbona hutaki kwenda kutoka kwenye vyombo?
Ehe. Na leo ndio umefika kwenye chombo.
Kwanza congratulations umenipata.
Ehe. Kwa hiyo Kiingereza hujasoma kabisa?
Hapana, sijasoma kabisa university.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Nimesoma mpaka darasa la 7.
Darasa la 7.
Kwanza nilifaa kutoroka maana nilitoroka mwaka 83.
Kwa nini ulitoroka shule?
Si nilitoroka shule, nilienda Moshi mjini kupambana.
Pambana na nini?
Kupambana na shughuli ya biashara ndogo ndogo, kuuzauza maziwa, kusambaza kwenye nyumba za Wahindi. Nikaja na mimi nikapashwa tohara Kimasai. Ndio nikaendelea na kazi mengine na nikaoa.
Katika biashara yako labda unavyopita kwenye maduka ya watu unaongea katika hiyo lugha kama unafanya comedy, isha kutokeaga labda umeenda kwenye duka la mtu kafanya kama unavyofanya afu mwisho wa siku akakupiga?
Hapana, sijawahi. Maana na smile. Naonyesha sura ya kutabasamu.
Changamoto gani ushaipata kwenye biashara yako ambayo
Sijawahi kupata changamoto aina yoyote. Maana kwanza naitanguliza kwanza Mungu. Yeah.
Tanguliza kwanza Mungu. Nasema biashara nyingi za mjini zinaongozwa na ushirikina.
Hapana.
Vipi upande wako?
Mimi siipendi kazi ya namna hiyo maana hazinaga discipline kwangu za disturbance. Kwanza hazina respect kwangu maana hainipi nuru ya Mungu. Yeah.
Disturbance ni nini?
Unaweza ikanikaa inaleta picha mbaya katika kazi ya mikono.
E bana, kama unavyoona mshikaji ambaye ana lugha zake za ajabu, lakini pia anaongea Kiingereza lakini hajawahi kusoma. Yeye anakuambia alikimbiaga shule. Mwanangu, tunamaliza kipindi hapo, nataka uwaagize watu wakitaka kukupata wanakupataje, wakitaka uwapelekee bidhaa wanakupatapataje, pia waelekeze pia jinsi ya kukupata, jinsi ya hizi bidhaa.
Hata yenyewe hapa situmii simu, lakini huwa napata makastoma kupitia mikono tu.
Ndio.
Maana namwambia Mungu aniongoze zaidi ya mwanadamu. Maana unajua kuikomandi mwili pasipo Mungu inakutia question marks na kuweka alama mshangao. Kwa hiyo ninamuomba tu Mungu ananisaidia, napata makastoma, naishi na maisha inaenda. Nikipata 50,000, nikipata laki, nikipata 60,000, nikipata 70,000 au 100,000, naishi na watoto na wanaenda. Maisha inaenda.
Ushawahi kutongozwa na mwanamke?
Hapana, sijawahi kutongozwa. Hapana.
Kwa nini?
Sihitaji, yani siwahitaji. Hata kama wangenitongoza lakini singewahitaji. Maana hizo disciplines sinaga na hizo hobbies na.
Anakuja mama mwenye hela anapaki Range hapo V8, unakataaje sasa?
Naweza kukataa kwa sababu vile si angalii mambo ya mwili, mimi naangalia mambo ya rohoni. Unajua mtu wa mwili na rohoni wako tofauti. Hawaendani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havimati. Ni sawa nuru, kama ikija giza na nuru haziambatani. Nuru inapokuja hivi lazima giza ikimbie upande.
Tuache na comedy moja basi.
Comedy ya nini sasa?
Yoyote ile hata kuongea kama unavyoongea.
Kama
tuache na kichekesho gani?
Mimi naachia tu vichekesho vya kuuza spices za chai, lemon glass, ginger, black pepper, cardamom, special 40 pack moja 1000, alafu ni grade 1. Surprise daddy. Nawatakia mwaka wa 94 next week. God bless you. Mungu nakubariki.
Amina.
Yeah.